Rubani mmoja wa ndege alipata majanga akiwa angani baada ya ndege yake kuanza kushika moto. Akawa hana jinsi zaidi ya kutumia parashuti ili aweze kujiokoa. Parashuti ile ilimpeleka rubani yule baharini. Na baada ya siku nzima ya kuogelea, kwa bahati nzuri rubani yule akiwa peke yake alijikuta katika kisiwa kadogo. Kisiwa ambacho watu hawaishi huko. Maajabu ya kisiwa kile kilikuwa na kabonde kadogo alikoweza kupata maji ya baridi, yaani maji yasiyo na chumvi. Rubani yule ilimbidi atumie majani ya minazi aliyoikuta pale ili aweze tengeneza sehemu ya kujisitiri usiku, pamoja na kuwasha moto kwa njia ya kupekecha. Moto atakao utumia kuchomea samaki ili ale pamoja na kujilinda dhidi ya viumbe hatari waishio majini. Kwa uzoefu wake wa miaka mingi katika masuala ya anga na baharini, alijua kuwa eneo lile kamwe asingeweza kupata msaada wowote, kwani hakuna meli wala boti ambayo ingeweza kufika pale. Na pia kwa kuwa kale kakisiwa kako katikati ya bahari, ni dhahiri eneo lile hakuna meli ambayo ingeweza tia nanga. Hivyo meli na boti hupita kando ya kisiwa kile tena mbali sana. Rubani yule aliishi pale kwa zaidi ya wiki bila ya mafanikio na kuanza kujiona kama mtu aliyetupwa kwenye dunia yake isiyokuwa na msaada wa aina yoyote ile. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuvua samaki na kuja kuwachoma. Na kwa kuwa kuni zilikuwa zinaenda kuisha, hivyo alijitahidi kuufumbika moto na kuutumia usiku tu. Kabla sijaendelea, acha nikuibie siri kidogo. Kizazi Kipya Smart Furniture ni watengenezaji wazuri wa fenicha za maofisini pamoja na za majumbani. Showroom yao inapatikana Iringa mjini, Mwembe Togwa, barabara ya kuelekea Mkwawa, jengo linalotazamana na VIP zahanati. Kwa wale wa mikoani tunasafirisha kwa uaminifu wa hali ya juu. Pendezesha sebule yako kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0752117184 au 0629656016. Nyote mnakaribishwa. Siku moja akiwa bondeni anajitafutia samaki na maji ya kunywa, ghafla akahisi kama kuna harufu ya moshi. Ikambidi arudi kwenye kiota chake mara moja. Kufika pale akashangaa kuona upepo ulipuliza ule moto na kuunguza kuni zake na kibanda chake, kwa hiyo hataweza kula wala kuwa na moto tena. Kwa uchungu mwingi rubani yule alijitupa chini na kulia huku akiwaza kuwa sasa maisha yatakuwaje bila ya chakula, moto na hata kula samaki wa kuchoma tena. Baada ya kuwaza na kulia kwa muda mrefu akapitiwa na usingizi mzito na kulala zaidi ya masaa 5. Baada ya kuamka akiwa na uchovu na njaa akashangaa kuona kwa mbali kuna meli inakuja, na baada ya kukaribia ikatia nanga. Wakashuka watu na baada ya kuwauliza walijuaje kuna mtu pale, jamaa wakasema, tukiwa kwa mbali tuliona kuna moshi unafuka hapa, tukajua kuwa kuna watu wanaishi hapa, hivyo tukaamua tuje tutafute maji ya kunywa kwani tuliishiwa kwenye meli yetu. Baada ya hapo jamaa akapata lifti na kurudi kwao huku akifurahi na kumshukuru Mungu. Kila jambo katika maisha yetu hutokea kwa sababu maalumu, na mwisho wa siku lazima jibu litokee. Mungu wetu ni mwema na hujibu maombi kwa muda mwafaka na wala hachelewi. Matatizo unayoyapitia haimaanishi Mungu amekusahau, bali ndiyo njia yako kuelekea katika mafanikio yako. Kama unaamini Mungu atajibu maombi yako, komenti amen. Kisha share na wengine wajifunze.